Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqal wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aydi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa sami'u li jami'il aswati ala ikhtilafi al-lughati falahu alhamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad pamoja na ahli zake na sahaba wake wote kwa ujumla. Tumekusanyika hapa leo siku ya Ijumaa kama ilivyo kawaida yetu kwa ajili ya dua inayokwenda kwa anwani Duau Qum Qum ya Habibi Kam Tanam. Dua hii kama nilivyoongea jana imewekwa rasmi kwa ajili ya taalifu alqulubi, kuziunganisha nyoyo ziwe na mahaba, ziwe na mawadda, nyoyo ambazo zimehitalafiana zikachukiana. Na tunaposema kuziunganisha nyoyo kwa mahaba, hii haimaanishi ni lazima awe mume na mke au awe mtu na mchumba wake, bali inawezekana ikawa ni mfanya biashara na wateja wake, au ni mfanyakazi na bosi wake, au ni mtu na jirani yake, na mambo mengine yanayofanana na haya, kwa ajili ya kuleta upendo, kumpandisha mtu hadhi na thamani, awe ni mwenye kuheshimiwa. Manake wapo watu wanashtakia kudharauliwa. Mimi ninadharauliwa hata na watoto wadogo. Sasa siku ya Ijumaa ni siku ya kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni siku ya kumbembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupandishe hadhi, akupe thamani, uheshimiwe kwa wakubwa pamoja na wadogo, ajaalie mahaba. Kwa hiyo huwa tunasoma dua ya mwanzo kwa ajili ya taalifu alqulubi. Khutba yake inakuwa ni ile dua inayosema ajaban lilmuhibbi kaifa yanam kum qum ya habibi kam tanam. Ni dua ambayo imewasaidia watu wengi. Hivi tunavyosema, wapo watu ambao kusudio lao ilikuwa ni kupata ndoa, wameolewa, na kuna wengine kulikuwa kuna nizaa na khisamu, mzozo, ugomvi baina ya mume na mke, lakini hivi sasa wanaishi katika hali iliyokuwa nzuri, hali ya mapatano, kupitia dua hizi hizi tu za kumkum ya habibi kamtanam. Lakini wapo ambao walikuwa hawaeleweki katika biashara zao, wateja hawawaelewi hata kama wameziboresha vipi nani biashara zao, lakini kupitia dua ya kumkum ya habibi wamefanikiwa sana katika biashara. Na mimi naamini sisi sote tunaofanya juhudi tunakwenda kufanikiwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Tusemeni insha Allah.
Siku ya leo huwa tunaagizana malighafi ya yai, na mtu unaweza ukashangaa kwa nini yai? Sisi dua tunazozifanya hapa ni dua tiba, lazima ziambatane na vyambajengo. Dua inapoambatana na chambajengo sio kosa. Ndio maana utaona hata Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa hamamaka yuaenda Madina, nyumba yake ilipozungukwa na Makureishi wakiwa wameshika silaha wakitaka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah alimpa ilhamu awasomee aya ya 9 katika surati Yasin, lakini hakumwambia asome tu hivi hivi, bali asome huku ameshika mchanga. Ule mchanga ndiyo chamba jengo chenyewe. Akawasomea waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Wale walisinzia, tumekawamwagia mchanga akapita mbele yao. Kwa hiyo pana visomo, pana dua ambazo zinaambatana na vyambajengo. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika vita vya Badri, masahaba wakiwa 313, makafiri wakiwa 1000, pia alipewa ilham achukue mchanga, kisha atamke maneno shahatil wujuhu, ule mchanga akautupa upande wa maadui. Mtume na masahaba walinusurika pale. Ule mchanga ni chamba jengo kile. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alitibu baadhi ya maradhi kwa kutumia mchanga tu pamoja na dua. Anatemea kidole chake hiki cha shahada mate, kisha anagandamiza kwenye mchanga, halafu anasema bismillahi turbatu ardina biriqat ba'dina yushfa saqimuna biidhni rabbina. Akitamka maneno haya huku anampaka mwenye tatizo, anasema udongo wa ardhi yetu ukiambatana na mate ya mmoja wetu humponya mgonjwa wetu kwa idhini ya Mola wetu. Na watu walikuwa wanapona. Yale mate na ule mchanga ndio chamba jengo, ndio vyamba jengo vyenyewe ambavyo vinaweza kuambatana na dua. Kwa hiyo unapofanya dua inayoambatana na chamba jengo sio kosa. Kosa ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kosa ni kufanya jambo la haramu. Sasa haya mayai ya kuku wa kienyeji haya ambayo huandikwa Asmaullahil Husna, ambayo ni munasaba kufungua mafundo ya kichawi, munasaba kutia nuru, munasaba kurejesha mvuto, pia ni vyamba jengo hivyo. Na ndio maana inaposomwa dua tunafika wakati wewe unatakiwa utie nia. Baada ya kusema Fatiha unaweka nia. Nia ikishamalizika unaligonga lile yai kwa kidole cha shahada mara tatu. Kisha tukishamaliza ndiyo pale sasa inahitimishwa kwa dua ya kumkum ya habibi. Halafu lile yai ukifika nyumbani lipasue kwenye maji yanayotosha kuoga mwili wako wote. Ukishapasua weka na dawa tunayokugawia leo. Kisha vuruga lile yai lisambae kwenye hayo maji, lichanganyikane na dawa, kisha koga mwili mzima. Ukishamaliza kuoga usijifute yale maganda kwa sababu yana asmaullahil husna. Tia kwenye moto, jifunike shuka, jifukize, halafu lala hivyo hivyo. Kesho asubuhi ndio utajisafisha kwa sabuni. Khawasi hii imewasaidia watu wengi sana waliokuwa wameharibikiwa biashara. Hivi tunavyozungumza biashara zao zimenyooka, zimefunguka. Waliokuwa wameharibikiwa mahusiano wameyatengeneza mahusiano yao. Waliokuwa hawapendwi na mabosi wao wamependwa. Wale ambao walikuwa wanahisi miili yao imefifizwa, haina nuru tena, nuru zimerejea na mivuto imerejea biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo sisi tunafanya zile dua tiba zinazoambatana na vyambajengo. Kwa hiyo hakuna ubaya kutumia chambajengo. Kwa hiyo inshallah, kwa wale ambao waliwahi, tumeweka talasimu kwenye mayai yao na watagawiwa dawa inshallah. Hizi ni dua za kawaida ambazo tunafanya kila wiki.
Kuanzia siku ya Alhamis, siku ya Ijumaa, siku ya Jumamosi ya kesho pia unatakiwa uje na chumvi ya mawe hapa. Tutagawa ile dawa ya habatu nuksi na tutafanya dua liajili ibtali sihri wa halli luqad, kwa ajili ya kubatilisha uchawi na kwa ajili ya kumwomba Allah afungue mafundo ya kichawi, wa tardi shayatin, na kwa ajili ya kuwafukuza mashaitani wote wanaotutesa katika miili yetu. Kesho tutafanya dua hiyo. Lakini mbele yetu tunayo dua kubwa, na dua hii ni zinguo la mchele. Zinguo la mchele inayoambatana na dhiraa 12. Dua hii itaambatana na zile sura 7 zinazoitwa munjiyatu. Maana ya munjiyatu ni sura ambazo ukizisoma au kusomewa zinakuokoa kutokana na matatizo, iwe ni matatizo yanayosababishwa na uchawi au matatizo yanayosababishwa na miguso ya kishaitani au matatizo yanayosababishwa na hasadi na vijicho, au ni yale matatizo yanayosababishwa na malighafi za aina yoyote zinazotokana na nguvu za giza. Ukisomewa hizi sura 7 au ukazisoma wewe mwenyewe, Allah subhanahu wa ta'ala anakuokoa. Lakini sio sura 7 peke yake tu, bali na aya 7 zinazoitwa munjiyatu. Vitu hivi ndivyo vinavyoendana na zinguo la mchele linaloambatana na dhiraa 12. Dua hii itasomwa tarehe 28 mwezi huu wa 6 mwaka huu wa 2026, na itakuwa ni siku ya Jumapili kama ya kesho kutwa. Na watu wanatakiwa kufika mapema kuanzia majira ya saa 1 waanze kufika hapa. Zoezi zima kwa ukamilifu wake linakwenda kukoma saa 7 mchana. Sasa zipo sura ambazo zinaitwa munjiyatu. Ukisomewa au wewe mwenyewe ukasoma kwa nia maalumu, Mwenyezi Mungu anakuvua wewe kutoka kwenye matatizo, anakuokoa kutokana na matatizo ukisoma au kusomewa. Ni sura gani hizo? Kwanza kabisa ni Suratul Fatiha, na hii tunaisoma kila siku mara 5 kwenye swala zetu. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin ila akhiri sura, mpaka mwisho wa sura. Hiyo ni sura ya mwanzo ambayo ni munjia, inamuokoa mtu kutoka kwenye matatizo. Lakini sura ya pili ni Suratu Sajda, na sura ya tatu ni Suratu Yasin, tutakuja kueleza ubora wake. Sura ya nne ni Suratu Dukhani, na sura ya tano ni Suratul Waqi'a. Idha waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba, ila akhiri sura. Zote tutakuja kueleza ubora wake na tutatoa ushahidi kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sura ya sita ni Suratul Mulki, tabarakalladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir, ila akhiri sura. Nayo hii pia ni katika munjiati. Ukisoma au kusomewa, Mwenyezi Mungu anakuokoa wewe kutoka kwenye matatizo. Lakini sura ya saba ni Suratul Insan, hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, ila akhiri sura. Nayo hii pia ni katika munjiati. Lakini kuna baadhi yao wanasema kuna Suratul Hashri, sabaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, nayo pia ni katika munjiati. Kuna wengine wanasema hata ile Suratul Buruji, was-samai dhatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud, ila akhiri sura. Wapo wanaosema pia ni katika munjiati. Sasa ukiongeza hizo zikaongezeka kwenye saba, la ba'sa fihi, hakuna ubaya ndani yake. Lakini pia kuna aya ambazo na zenyewe ni munjiati. Tumetoka kuzitaja sura, lakini zipo aya saba ambazo ni katika munjiati. Ukizisoma au kusomewa, Mwenyezi Mungu anakuokoa kutoka kwenye matatizo, hata kama ni ya ukubwa kiasi gani. Ndio maana tunasema dua ya tarehe 28 sio dua ya kukosa. Fanya maandalizi kama ulivyoelekezwa ili uweze kushiriki vizuri katika dua hiyo. Sasa hizi aya ambazo na zenyewe ni saba na zenyewe ni katika munjiati. Aya ya kwanza inaitwa ayatu tawakkuli, ni aya kwa ajili ya kumtegemea nani? Kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Ni katika aya saba ambazo ni munjiati. Na aya hii Mwenyezi Mungu anasema kul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minuna. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, sema ya Muhammad, kuwaambia umati wako, lan yusibana, hakuna kitakachotusibu sisi au hakuna litakalotusibu sisi illa ma kataballahu lana, isipokuwa lile alilotuandikia Allah. Huwa maulana, yeye Allah ndiye mola wetu. Wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun, na kwa Mwenyezi Mungu wanatakiwa waumini wategemee. Kwa Mwenyezi Mungu tu ndio wanatakiwa waumini kutegemea. Hii ni aya katika zile aya saba ambazo ni munjiatu. Lakini aya ya pili inaitwa ayatu kashfi dhurri, ni aya kwa ajili ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kuondosha madhara. Ni aya ipi hiyo? Mwenyezi Mungu anasema wa iyamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa huwa, na ikiwa Mwenyezi Mungu atakugusisha madhara, hakuna mwenye kuyaondosha madhara hayo isipokuwa yeye. Wa in yuridka bikhairi, na ikiwa atakutakia kheri Mwenyezi Mungu, fala radda li fadlihi, hakuna atakayepinga fadhila yake Allah subhanahu wa ta'ala. Yusibu bihi man yashau min ibadihi, huwapa kheri hiyo humpa kheri hiyo, humpa kheri hiyo amtakaye miongoni mwa waja wake. Wa huwa al-ghafurur rahim, naye ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa huruma. Aya hii inapatikana katika surati Yunus aya ya 107 unaipata huko. Inaitwa ayatu kashfi dhurri, ni katika zile aya saba ambazo ni munjiati, ziko kwenye dua yetu ya zinguo la mchele, dua itakayoambatana na dhiraa 12 kama nitakavyoeleza hapo mbele. Hiyo ni aya ya pili hiyo. Lakini aya ya tatu katika zile aya saba ambazo ni munjiatu inaitwa ayatu rizqi. Ni aya kwa ajili ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala afungue milango ya riziki. Aya ya kwanza ni tawakul, kumtegemea Mwenyezi Mungu. Aya ya pili kashfu dhurri, kuondosha madhara. Aya ya tatu ayatu rizqi, ni kumuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala afungue milango ya riziki. Ni aya gani hiyo? Mwenyezi Mungu anasema wama min dabbati fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna kiumbe yoyote anayetambaa katika mgongo huu wa ardhi isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu iko riziki yake. Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha, na Mwenyezi Mungu anajua mahala ilipo riziki hiyo na ni wakati gani ataipata riziki hiyo mja huyo. Kullun fi kitabin mubin, yote hayo yameandikwa katika kitabu chenye kubainisha. Haya yameandikwa kwenye lauhi mahfudhi. Lauhi mahfudhi ni ubao ambao umeandika hukumu zote za viumbe, na ubao huu uko katika uwingu wa saba. Kupitia mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaambiwa kwenye ubao ule, yandhuru Allahu ta'ala kulla yawmin 360 nadhratan, Mwenyezi Mungu huwa anatazama kwenye ubao ule kila siku mara 360. Allah anatazama kule. Likulli nadharatin, kila mtazamo mmoja Mwenyezi Mungu anapotazama, yakhluqu, wapo viumbe anaowaumba, wayumitu, na wapo viumbe anaowafisha, wayarzuku, na wapo viumbe anaowagawia riziki, wayuizu wayudhillu, wapo viumbe anaowapandisha vyeo na kuna viumbe wengine anaowashusha vyeo, wayafalu ma yashau, na anafanya mambo mengi anayoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mtazamo mmoja tu. Sasa sikwambii anapotazama mara 360 amewaumba wangapi, amewafisha wangapi, ni wangapi amewagawia riziki, ni wangapi amewapandisha vyeo, ni wangapi amewashusha vyeo, na amefanya mangapi ayatakayo kwenye hiyo mitazamo 360. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua mahala riziki zilipo na ni wakati gani uipate hiyo riziki. Yote hayo yameandikwa fi kitabim mubin, katika kitabu chenye kubainisha. Sasa hii aya inayozungumzia habari hizi ndio inaitwa ayatur rizqi. Unaweza kuitumia kutawakal na kutawassal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufungulie milango ya riziki. Ndio maana tunakwenda kukuzingua wewe kupitia malighafi ya mchele na kupitia dhiraa 12 kwa kutawasali kwa Allah kupitia aya hizi. Kama nilivyoeleza, aya ya kwanza ni aya tawakkul, ni aya ya kumtegemea Allah. Aya ya pili aya kashfi dhurri, ni aya ya kumwomba Allah kuondosha madhara, na aya ya tatu ayatu rizqi, ni aya kwa ajili ya kutawassal na kutawakkal kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili afungue milango ya riziki. Na aya yenyewe wama min dabbati fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin, ni aya ya 6 katika surati Hud. Ndio maana wanawazuoni wafuatiliao asrarul Quran, asraru ayatil Quran, asraru suwaril Quran, wenye kufuatilia siri za Qurani, siri za aya zilizomo katika Qurani, siri ya sura zilizoko ndani ya Qurani, hii aya hawakuiacha, wameiweka kwenye dua ya zinguo la mchele, dua itakayoambatana na vipimo vya dhiraa 12. Lakini aya ya 4 katika zile aya 7 ambazo ni munjiatu inaitwa ayatu tawakkulil mutlaqa, ni aya ya kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja. Mwenyezi Mungu anasema inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbukum ma min dabbati illa huwa akhidhu binasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Hii ni surati Hudi aya ya 56. Lakini aya ya 5 inaitwa ayatul faraji wasabri, ni aya ya kuomba faraja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuomba subira kwa Mwenyezi Mungu. Aya hii pia ni katika zile aya 7 ambazo ni munjiati. Mwenyezi Mungu anasema wakaayin min dabba la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum wa huwa as-sami'ul alim. Kiumbe yoyote habebi riziki yake, Allah ndiye anayemruzuku na ndiye anayekuruzukuni nyinyi, na yeye Allah ni msikivu aliyemjuzi. Hii ni aya ya 60 katika surati Al-Ankabut, na yenyewe ni katika zile aya ambazo ni munjiatu. Akisomewa mtu au kusoma yeye mwenyewe kwa utaratibu maalum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuokoa kutoka kwenye matatizo. Lakini aya ya 6 inaitwa ayatu rahmatullah, ni aya kwa ajili ya kuomba rehma za Allah, kuomba huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni aya ya pili katika Suratul Fatir. Mwenyezi Mungu anasema ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha wama yumsiku fala mursila lahu min ba'dihi wa huwa al-azizul hakim. Hafungui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa watu rehma yoyote. Yaani Mwenyezi Mungu anapoifungua kwa watu rehma yoyote hakuna mwenye kuiziwia. Na ikiwa Mungu atawaziwilia watu rehma zake hakuna atakayefungua baada ya hapo, na yeye Allah ni mshindi mwenye hikima. Hii ni ayatu rahmatullah, ni aya ya kuomba rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini aya ya saba ambayo ni ya mwisho inaitwa ayatu tasbihi wal qudra. Ayatu tasbihi wal qudra. Mwenyezi Mungu anasema wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Qul afara'aytum ma tad'una min dunillah in aradani Allahu bidhurrin hal hunna kashifatu dhurri au aradani birahmatin hal hunna mumsikatu rahmati qul hasbiyallahu alayhi yatawakkalu almutawakkilun. Maneno mazito kabisa haya. Haya maneno ya mwisho haya ndiyo maneno aliyoyatumia Nabiyullah Ibrahim alayhi salam alipokuwa anatupa kwenye moto. Lakini ndiyo maneno aliyoyatumia Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wakati Madina imezingirwa katika vita vya Ahzab. Ikawa ni sababu ya Nabiyullah Ibrahima kunusurika na moto, lakini ikawa ni sababu ya Mtume na maswahaba kushinda katika vita vya Khandaki. Sasa aya hizi saba zinaitwa munjiyatu. Ni aya ambazo zikitumika vizuri zinamuokoa mtu kutoka kwenye matatizo. Hili zinguo la awamu ya pili ni kubwa na lina ubora mkubwa na lina majibu ya haraka kuliko lile zinguo lililomalizika. Ikiwa zinguo lililomalizika sasa hivi mimi napata mrejesho kwamba watu wamefanikiwa sana na dawa zake zimewasaidia sana watu. Ile dawa inayoitwa zinguo la juu na chini, watu wanaleta mrejesho, wamefanikiwa sana. Sasa tuna mazinguo ya aina tatu mfululizo. La kwanza limemalizika, hili la pili tunakwenda kulifanya na tutafanya la tatu, na baada ya hapo tutaingia kuwaandikisha watu kushiriki katika dua ya Ahlul Badri kwa ajili ya kushambulia uadui na kulipa kisasi na kwa ajili ya kutengeneza kinga. Almuhimu ni kujitahidi kuhudhuria kwenye mazinguo yote hayo. Sisi tunataka tufike kwenye Ahlul Badri watu wakiwa wamefanyikiwa, ibakie tu kazi ndogo kabisa ya kushambulia, ya kulipa kisasi na kutengeneza kinga. Kwa hiyo dua ya zinguo la mchele na dhiraa 12 litafanyika tarehe 28 ya mwezi huu wa sita mwaka huu wa 2026. Maandalizi yake, kila mmoja anatakiwa sasa aje na nusu kilo ya mchele. Usije na chenga za vitumbua. Huu mchele mwisho mwisho tunakusudia kufanya sadaka. Sadaka ya dua, sio mchele kwa ajili ya kula mimi. Ukileta ile nusu kilo, robo ni kwa ajili ya we mwenyewe kupigwa na zile punje za mchele tarehe 28 wakati zinguo linafanyika. Robo yake inabakia kwa ajili ya sadaka, kulisha mayatima, wajane, kutafanyika hafla maalum. Kwa hiyo ukija na mchele, njoo mchele ulionyoka. Na kwa bahati nzuri sasa hivi mchele ni bei rahisi sana. Kilo moja ni shilingi ngapi? 1000, 1800 wengine wanasema kilo. Sasa nusu itakuwa ni 1000 na ngapi? 1100, 1200, ni bei nafuu. Kwa hiyo unaleta, unanuia sadaka na unanuia kafara ya zinguo lako wewe mwenyewe. Tutakapokuwa tunasoma zile sura 7 zenye kuokoa pamoja na zile aya 7 zenye kuokoa, wewe mwenyewe tia nia hivyo. Lakini tulisema tutaandika lile kombe linalotokana na ayatu adhahabi walfidda, kombe linalotokana na aya za dhahabu na fedha. Katika Qur'ani zipo aya ambazo Mwenyezi Mungu anazungumzia dhahabu, zipo aya ambazo Mwenyezi Mungu anazungumzia fedha. Sasa hili wewe utakuwa unakuja hapa na silesile, Unatumbukiza kwenye lile kombe, kombe ambalo tarehe 28 litagawiwa bure, na kuanzia kesho Jumamosi kombe hilo litakuwepo hapa. Lakini pia kuna jingine litakuwa limeandikwa kwenye karatasi. Lile lililoandikwa kwenye karatasi utafukiza wewe kwa manuizi namna unavyotaka, na tutaelekezana kesho. Mwisho kabisa wa kulifukiza lile kombe ndio linarowekwa mle kwenye zile silver silver ambazo wewe unatumbukiza kwa nia maalum kwamba natoa silver silver hizi ikiwa ni sadaka ya kukubaliwa mambo yangu, kwa sababu zile silver ndio zitakazonuia kitoweo kitakacholiwa na huu mchele wa zinguo. Juhudi zote hizi tunazifanya ni kuhakikisha kwamba wewe unafanikiwa basi, na wala si kwa ajili ya maslaha. Kwa hiyo ukija siku ya kesho, njoo na 500 ya silver silver, njoo na 200 ya silver silver, njoo na 100 ya silver silver, njoo na 50. Ukija na kikubwa zaidi ndio Mungu anapenda, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtoupata wema mpaka mtoe vile mnavyovipenda. Liyunfiqu dhu sa'ati min sa'atihi, atoe mwenye nafasi kulingana na nafasi yake. Waman qudira alayhi rizquhu, na yule ambaye imekadiriwa riziki yake hana kingi, falyunfiqu mimma atahu Allah, atoe kile alichopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukizidisha Allah anakuzidishia. Kwa hiyo maandalizi ya dua yetu ni kuja na nusu kilo ya mchele pamoja na mita 1 ya kitambaa cheupe. Hicho kitambaa cheupe ndio utapimwa zile dhiraa 12 na zitafanyiwa kisomo zile dhiraa 12. Zikishafanyiwa kisomo utazikunja kama finyango au kama tonge ya ugali, unafunga kwenye kitambaa chako, unakuwa unalalia. Zinguo litaanza kufanya kazi kuanzia siku hiyo mpaka tarehe 28 tunakuja kufanya hutuba hapa. Na watu hivi sasa wamekwishapimwa na wamekwisha anza kulalia, na wengine wamekwisha anza kuona mambo ambayo walikuwa hawayaoni kupitia usingizi. Na suala la kulalia dua mbona ni suala mashuhuri sana, ni suala maarufu. Soma kisa cha Abu Dujana alipokwenda kushtakia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika nyumba yake kuna jini ameweka kambi. Mtume alimwandikia barua, kamwambia nenda kailalie ile barua. Kwa hiyo kulalia wala msiwe na shaka, wala si shirki, kwa sababu ni dhiraa 12 zimefanyiwa kisomo maalum, ambapo tarehe 28 unakuja na hizo dhiraa. Ukishafika nazo hapa utaikunja vizuri, unaikalia sawa sawa na makalio yako, na wakati huo ndio unanuia sasa, Mwenyezi Mungu, naelekea kwako katika hii siku njema na katika saa hii yenye baraka, na huenda ikawa ndiyo saa ya majibu ya dua yangu. Nanuia kusomewa sura 7 zenye kumwokoa mtu kwenye matatizo. Nanuia kusomewa aya 7 zinazomuokoa mtu katika matatizo pamoja na dua yake. Ninanuia kuzingua mwili wangu katika milango ya afya. Nanuia kuuzingua mwili wangu katika milango ya biashara, milango ya mali, kazi, mahusiano. Unanuia, umekalia. Ndipo pale dua itaanza kusomwa mlango wa kwanza. Ukimalizika mlango wa kwanza unapigwa na ule mchele uliokuja nao. Zinguo hili ni maarufu sana katika maeneo ya pwani na hasa kule Tanga. Ukiwatajia zinguo la mchele wao wanajua. Ukiwatajia zinguo la mchele wao wanafahamu. Tena wao huwa wanalifanya kwa surati Yasin. Lakini sisi kwenye zile sura 7 na surati Yasin ipo. Na kila sura insha Allah kesho tutaeleza ubora wake kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwa wale ambao hawajapima, nafikiri leo wamepima, na kabla hatujaingia kwenye dua ya kumkum ya habibi, nitakuja kusomea mimi zile dhiraa 12 kwa sababu ndio utaratibu tuliojiwekea. Ni wangapi ambao hawajapima wamepima leo? Wanyoshe mkono ambao wamepima leo. Kwa inshallah watakuja hapa na dhiraa zao 12 kwa ajili ya kuzisomea. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusamehe madhambi yetu na atujalie taufiki kwa haya tunayoyaendea. Innahu waliyu tawfiqi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.